Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema tujifunze juu ya mahusiano, kwa sababu tunajifunza mahusiano ili tuweze kuwa vizuri, kwa sababu misingi ya mambo ya kiroho ya mafanikio yote inaanza na mahusiano. Sasa mahusiano yanaweza kuwa ni ya ndugu au ya kwenye mahusiano ya uchumba au kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa leo nataka nikufundishe, leo nataka nikuongoze, lakini leo nataka nikujulishe tabia kuu tano au tabia kuu saba ambazo ukiziona kwa mwenzi wako au mpenzi wako ni ndani ya ndoa, jua moja kwa moja ni mtu ambaye umebahatika, au ni kwenye uchumba ni mtu ambaye umebahatika kwamba ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Tabia ya kwanza ni mcha Mungu. Mtu mcha Mungu asilimia kubwa ni mwaminifu na ana hofu na Mungu. Mtu huyo mtaweza kujenga ndoa na ndoa italeta matunda. Lakini kitu cha pili au ishara ya pili utakayoiona ni anakupenda pasipo sababu. Muwe nacho usiwe nacho, atakupenda, ataweza kuvumilia. Lakini ukiona ulipokuwa nacho mlikuwa wenye furaha, lakini unapoanza kupitia magumu anakuwa ni mtu ambaye hana furaha na amani, hana upendo tena. Jua huyo ni mtu ambaye ana tatizo, hana upendo wa dhati. Lakini tatu, anahitaji amani na uhuru, anakutengenezea mazingira ya amani na uhuru pia. Si mtu mbinafsi. Kuna watu unaweza kuwa nao kwenye mahusiano, yeye ni mtu ambaye atahitaji kila wakati uambatane naye kama kumbikumbi. Ni mtu ambaye hahitaji, hakuamini, hawezi akahitaji uondoke au ufanye chochote kile cha maana. Sasa ni mtu ambaye atataka akushikilie. Kwa hiyo kama ni mipango ya maendeleo hautaweza kuifanya. Kama ni Mungu amekuita, muda mwingine utaacha kufanya ukae naye tu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue tunapokuwa hapa duniani kweli Mungu ameleta watu fulani kwenye maisha, lakini lazima tujue kila mtu mwanadamu Mungu amempa kitu cha kufanya. Kwa hiyo tutengeneze uhuru kwa wenzi wetu, tusiwe ni watu wasio na thamani na kuheshimu uhuru na amani ya watu wengine. Lakini kitu cha nne, hakulaumu wala hakukosoi kwa ukali, bali kwa upendo. Si mtu wa kukulaumu ovyo, si mtu wa kukukosoa kwa ukali. Hata kama kuna kitu cha kuzungumza, mnakizungumza kwa upendo. Tano, asiye kukataza kila kitu, naona kila unachotaka kufanya unakosea, hakifai. Ukiona mtu inafikia hatua ni wewe ukijichunguza ukaangalia kwamba unajitahidi, mengine si kusema unakosea, lakini kila kitu chako unacholeta au unachomwambia au unachosema naye, yeye kazi yake ni kukukrashi, kazi yake ni kukubishia, kazi yake ni kuona kama unakosea. Jua ni mtu hatari ambaye atakufanya uwe na hofu, upoteze ujasiri na upoteze thamani. Kwa hiyo jua namna ya kuhendo naye na kudili naye kwa upendo kama mtu wa Mungu kwenye ndoa. Lakini kama ni kwenye uchumba, ukiona tabia hazifai, ni bora kuondoka kuliko kuja baadaye ukajuta. Lakini kitu cha sita, unashangaa anakuhukumia na si mwema kwako. Yaani ni mtu wa kukuhukumu kila wakati na mtu ambaye si mwema, anakutendea vitendo ambavyo si vizuri. Sasa ukiona anakuhurumia na ni mwema kwako, jua huyo ndo mtu sahihi. Lakini ukiona hana huruma kwako na si mwema kwako, na maana huyo ni mtu ambaye atakuwa ni hatari kwenye maisha yako. Lakini saba, anakushirikisha kila kitu, na akikushirikisha kitu unalaumu au unashangaa akikushirikisha kitu, ina maana ni kitu ambacho kinalenga mjenge. Ukiona mtu anakuficha, ni mwanandoa wako Au ni mchumba wako, mengi anafanya kwa siri na kuficha. Asilimia kubwa unakuta ni msiri. Kwa hata kama mkiingia kwenye ndoa, kuna mipango ya siri atakuwa anaifanya ambayo mwisho wa mwisho huenda itakuja iwafilisi, huenda iwafanye msipate matokeo, huenda iharibu mahusiano mazuri. Kujifunze kuwa mtu wa kutembea katika misingi ambayo inampendeza Mungu ili uweze kumpendeza mwenzi wako. Maana huwezi ukampendeza mwenzi wako kama umpendezi Mungu. Lakini kupitia kumpendeza Mungu, ina maana tunaishi maisha ya furaha na amani kwenye ndoa na kwenye uchumba au kwenye mahusiano. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Thank you for watching.